Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewataka wadau kutunga kanuni za kimaadili zitakazowawezesha kutenda haki na kwenda sambamba na maboresho ya kimahakama yanayoendelea kufanywa nchini. Profesa Ibrahimu amezungumza hayo wakati wa kikao na wadau wa mahakama mkoani Kigoma na kusema kwamba licha ya uwepo wa Tume ya Utumishi, kutungwa kwa kanuni hizo kutawezesha kuwawajibisha wale watakaovunja au kuchelewesha haki. Katika kipindi cha miaka 7, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma anasema kumekuwa na maboresho makubwa ya kimahakama ambayo yamewezesha utendaji kazi ambao umeimarisha utoaji haki. Wadau wa mahakama ambao wamekuwa sehemu ya maboresho hayo sasa wanatakiwa kutunga kanuni za ndani ambazo zitaweza kuwaongoza katika shughuli za kimahakama na kusaidia kupunguza mrundikano wa mashauri.
Kwa mfano, mawakili tumeshawatungia kanuni nyingi sana ambazo zinatakiwa kusimamia maadili yao. Kwa hiyo tunachoomba kwa wadau ambao tayari mna kanuni zenu za maadili, msibaki nazo katika vitabu. Muwatangazie wananchi kwamba tunaongozwa na maadili, maadili yetu ni haya, ili wananchi wawapime. Kila siku mwananchi anapokuja kupata huduma katika taasisi za umma, anakupima jinsi unavyompokea, unavyomhudumia, jinsi unavyofanya kazi, anakupima. Ataondoka amefurahi, ameridhika, au ataondoka anachukia.
Kwa sasa mawakili wa kujitegemea na waendesha mashtaka wataanza kujumuishwa katika mahakama za mwanzo ambazo hushughulikia 70% ya mashauri yote nchini, hatua ambayo Tume ya Utumishi imetoa angalizo juu ya mawakili feki ambao wametajwa kuongezeka kwa sasa.
Mbaya zaidi, mawakili vishoka wanaathiri haki kwa kutoa huduma ya wasio na uwezo nayo. Ni kama tu daktari, mtu ambaye hana taaluma ya udaktari alafu awe tayari kukufanyia operation ya ubongo au moyo, athari zake ni zile zile tu, unaweza usiamke. Kwa hiyo na kwa sheria unaweza ukapoteza haki yako. Sasa ni wajibu wa wadau wote ikiwemo mawakili na waendesha mashtaka kuisaidia mahakama kwa kuhakiki sifa za mawakili wanaokuja mbele ya mahakama na hivyo kushauri vilivyo.
Uwepo wa wakimbizi na wageni kutoka nchi zinazozunguka mkoa wa Kigoma kumechangia ongezeko la mashauri ambayo katika mahakama za wilaya ilifikia 27% kwa mwaka 2022. Sasa wadau wametakiwa kujitokeza kusaidia kupunguza mashauri hayo.
Kuweza kufanya mafunzo ya ndani kwa mahakimu, polisi, magereza, uhamiaji, ustawi wa jamii na kadhalika kuhusu dhana ya mahakama mtandao.
Lengo letu tunatamani kuona mahakama ikiendelea kuwa kimbilio la wote katika suala la kutafuta na kupata haki kwa wakati, ili kuepukana na watu kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo hata kusababisha vipigo, wakati fulani pia inasababisha mpaka na vifo, na of recent tunaona hata baadaye watu wanaresort kwenye njia za giza.
Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania Profesa Ibrahim Juma amemaliza ziara yake mkoani Kigoma ambapo alipata fursa ya kuzungumza na wenyeviti wa Tume ya Maadili na wadau wa mahakama mkoani hapo.